Na hiyo roho ya kukata tamaa. Hebu tusome kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 55 mstari wa 5 hadi wa 6. Zaburi 55 5 mpaka 6.
Biblia inasema, hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza.
Ndiyo? Ndiyo. Ndiyo.
Nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani.
Ndiyo. Ndiyo.
E Bwana, uwaangamize, uzichafue ndimi zao.
Ndiyo. Ndiyo. Inatosha. Tazama Daudi anavyozungumza, ni mfalme, ana nafasi, ana cheo kikubwa, lakini anasema ningekuwa na mbawa ningeruka nikaondoka. Yana anakimbia majukumu, roho ya kukata tamaa. Saa nyingine ungeweza kusema angekuwa na mbawa, anataka ruka aende Dubai, anataka aende Amerika, akafanyeje? Akastarehe. Lakini tazama anaruka ili aende jangwani. Hivi jangwani unaenda kustarehe kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ile ni roho ya kukata tamaa ambayo imemwingia ili kumvunja nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye michango yetu hapa ya ujenzi, michango ya aina yoyote, tunakata tamaa. Kila siku unatoa, unatoa, alafu unaona mambo hayaendi, mbona bati hatuzioni, mbona hiki hatukioni, inakuvunja moyo. Roho ya kukata tamaa imeshakuvamia, imeingia ndani mwako, imechezea akili zako, imevuruga, tunajikuta wote tumekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nafikiri wachungaji huwa hawakati tamaa, huwa wanasonga. Wawe na watumishi wengi hawakati tamaa, wawe na wachache hawakati tamaa. Mungu kwa kweli anawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu mahali popote huko waliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi mwenyewe roho ya kukata tamaa ilimwingia, akatamani awe na mbawa aruke. Anapokwenda kuruka huko, alafu anaenda kuruka, anataka aende jangwani. Yaani kama angekuwa na mbawa aende jangwani. Yaani jangwani huko sijui anaenda kustarehe nini, kwenye ukame huko hamna chochote jangwani. Mimi nilifikiri labda anaenda Amerika, anaenda Dubai, anaenda China huko, kumbe anaenda jangwani. Ni roho ya kukata tamaa imemwingia. Lakini ni mfalme na cheo kikubwa na ana nafasi, lakini mwenyewe anatamani kuwa na mbawa aruke aondoke akastarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Daudi anasema. Lakini tuangalie roho ya kukata tamaa inakudhofisha katika ukingo wa mpenyo wako. Roho ya kukata tamaa huwa inakutokea pale mwishoni unapotaka kuvuka kwenda kwenye mafanikio, ndipo inapokwenda kutokea hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahala ambapo unakaribia kupenya ndipo roho ya kukata tamaa inakuvamia ili ujiondoe mwenyewe mahali pako ambako ulikuwa unatumika au ambako kuna kusudi la Mungu amepanga ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria, umetoka mbali sana, umepambana sana, kama ni kaduka kako umepambana nako sana, kama ni kuuza mkaa umepambana nako sana, lakini nafikia hatua za mwisho unachoka, unakata tamaa, unasema nitakaa hapa mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Ukae ukumbuke kwamba kuna roho imeshavamia, inahitaji ujiondoe kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo roho huwa inakuja wakati ambapo wewe unataka kufanikiwa, unaona vita kabisa vimekuwa ni vikali. Yaani unashindwa hata ufanye nini. Kama ni kwenye ndoa sasa unasema sasa hapa imetosha. Sasa ninaamua, yaani unatafuta sababu, saa nyingine unaamua hata kubeba vitu vyako unaondoka. Alafu kile kitendo cha kuondoka, jamaa naye anatafuta mwingine anakaa naye. Kumbe ni roho ya kukata tamaa inataka ujiondoe kwenye nafasi ili uweke mtu mwingine kwenye nafasi hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaelewa mpigie Yesu makofi. Hii roho ya kukata tamaa haichagui mahali pa kwenda, ni popote, iwe kwangu iwe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwangu huwa inavamia, ila kwa sababu ya tumaini la Mungu najitahidi kuikataa hiyo roho isiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napokupa neno hilo unajifunza, lakini na mimi pia ninajifunza, kwa sababu hiyo roho inacheza kote kote. Sio mwalimu tu ambaye mimi hiyo roho hainikuti, huwa inanikuta, ila ninaikataa kwa sababu ya kutambua hiyo ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kukata tamaa huwa inakuja Mahali unapofikia kwenye hatima yako, Mungu anakuwa anakuandalia mahali pa kushughulikia, pa kushughulika ili upenye. Mungu amekuandalia mahali ili upenye. Pale unapohitaji kupenya, tayari ile roho ya kukata tamaa inakuvamia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti tu zinakuingia ingia tu zinakuingia ingia, zile sauti zinakuvamia vamia, mwisho wa siku zile sauti zinakalia ile akili yako, alafu unakuwa umevamiwa, unakuwa na maamuzi. Saa nyingine hata ukikaa ukitulia, unajiuliza, hivi ni mimi? Hivi hiki kitu ni sawa? Kumbe ni ile roho ya kukukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.